Habari za mchana, mabibi zetu wa Tanzania wenza, washirika, wadau mbalimbali. Tumefika eneo hili la mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha, kata ya Mkuza na eneo linaitwa Bungo. Safari yetu ya leo ilikuwa kubwa sana, lakini kubwa zaidi iliyotuleta hapa kwa ajili ya kuzungumza na baba yetu, Mtanzania mwenzetu, mzee wetu. Baba, habari yako?
Salama.
Vipi hali yako?
Hali yangu si jambo kidogo, lakini bado hali yangu si nzuri.
Bado hali?
Bado.
Changamoto ni nini baba, na ilianzaje?
Changamoto imeanza kwanza, mguu ulianza kuuma, halafu ukaanza kukauka, halafu ukaanza kutoka vidonda, baadaye ulioza kabisa, basi ikabidi nikwenda kukatwa mguu. Hata nilipokatwa mguu karudi nyumbani kwangu, sina cha kufanya mpaka sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo hali yangu ni shida sana, hapa nilipo sina chochote cha kujisaidia, na mimi na familia ya watoto wadogo, kwa kweli ni shida.
Ndio. Ndio.
Shida yangu ndio naomba msaada kwa
Sawa baba, labda tatizo hili unakumbuka ilikuwa mwaka gani lilivyoanza?
Tatizo hili limeanza kwenye mwaka 2000 na shaka na saba.
Tangia 2007 mpaka leo bado unaendelea kuhangaika.
Nilikuwa najisaidia hivyo kidogo kidogo kutafuta vibarua, lakini baadaye ndio ukazidi ukaanza kuoza kabisa mguu. Kwa hiyo ikabidi nikatwe mguu.
Sasa mimi naona tayari umeshakatwa tayari, labda kuna mguu mwingine nao labda unaendelea kuuma ama nini hasa kingine kinachokufanya wewe, kwa sababu kama tatizo lilikuwa mguu tayari umeshakatwa.
Na mguu wa pili kwa sababu tangu wakati hivyo kwenda kukata, nikaambiwa kwanza mguu huu ni uchunge sana, nao una dangerous ya kuweza kukatwa. Kwa hiyo hata hivi sasa naogopa hata kukata chale, naogopa huu mguu huu ambayo kikata tayari chanzo, kwa sababu wanasema una ugonjwa mmoja unaitwa gangas.
Gangas, hospitali ilikwambia una gangas, ndio.
Ndio hiyo imefanyisha mpaka mimi pate magonjwa haya yote nikatwe mguu.
Na wamekwambia labda ili kuepusha huu mguu mwingine nao usije ukapata tatizo kama mguu huo, walikwambia ufanye nini? Labda kuna matibabu yoyote?
Ya, matibabu hawakusema kwa sababu wanasema utakwenda hospitali kujitibia kama kuna matatizo, ili tu wamenishauri kwamba huu mguu niangalie, nisijikwae, nisiukate. Nikijichuna kidogo basi chanjo tayari, hamna njia nyingine ni kukata.
Na kwa sasa hivi huu mguu ambao uliobaki wenyewe ni mzima kabisa, ndo ambao.
Mzima nilikuwa natembea, lakini sasa hivi una ganzi, hauwezi hata kuinuka wala kutembea.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba kwa sasa hivi maisha yako ni hapa hapa kitandani, hauwezi kutoka hata ukumbini.
Kitandani tu siwezi kabisa, siwezi. Na miezi mingapi tangu ulivyoanza, sasa sijui na miezi mingapi, ni hapa hapa tu kitandani. Kwa vile chooni kuna karibuni hapo ndio naenda, lakini ingekuwa nje ni shida.
Na labda niulize, katika kipindi hicho ulivyoanza huu mwingine kuweka ganzi, labda ulienda hospitali kutoa ripoti hiyo?
Nilienda kule hospitali, lakini kule wakanipatia nipate dawa. Dawa napata, natumia, lakini naona hali inaendelea tu.
Kwa hiyo dawa unapata, lakini sema ndo tatizo, hali inaendelea.
Tatizo bado inaendelea.
Mzee, samahani kwa kutokana na kwanza ni pole, lakini pia kutokana na hali yako na changamoto ulizozisema, wewe unahisi nini kifanyike? Yaani unatamani kingepatikana kipi ambapo kwako wewe kingekusaidia? Una bima?
Bima kwa kweli sina.
Ya, bima huna.
Bima sina.
Na unaonaje katika changamoto, kuna changamoto kubwa zaidi ya bima au kuna vingi? Kwa sababu tunatamani naye babu ufurahi na uishi katika matumaini mazuri kwa sababu
Changamoto ilikuwa hiyo, ningekuwa na uwezo wa kuweza kutembea nijisaidie, nifanye niliweka kinini changu hapo cha kuuzauza nipate lao senti ya kuweza kujisaidia, lakini ndio hivyo, sikuweza kupata chochote.
ndio, ndio.
Nikipata ndio nakwenda kununua dawa sasa, na msingi wenyewe umekata, sina hata cha kuweza kwenda kununua nifanye msingi wa kupata chochote kula na watoto.
Pole.
Kwa kweli hiyo sina hata kitu cha kuweza kujisaidia kabisa, sina kabisa.
Pole sana mzee wangu, pole sana. Pole sana
Na hapa namuona pembeni yetu kuna mama, labda mama tangia ili tatizo limeanza, mama ulikuwa pamoja naye?
Niko naye, huyu ndio mke wangu.
Okay. Mama, habari yako? Tunataka kusikia mawili matatu kidogo kutoka wewe, maana wewe ndio muuguzi mkubwa kabisa.
Sana sana.
Habari yangu, nashukuru Mungu mpaka umetukuta hapa, lakini bado tunaumwa, tunauguza na changamoto kubwa kuhusu mzee. Hatuna ndugu wa kusema kwamba tusaidie wala watoto. Tunahangaika katika pilika zangu, nikihangaika kuna kule ndio tumepata 200, tunakula, tumepata 200 naenda kumchukulia dawa. Kwa maana hiyo changamoto nyingi. Magongo kama hapo ametuishia ya kutembelea hana, inatakiwa karibia 100,000 kununua, pesa hatuna. Na kiti japo hata cha kumkokota kutoka nje hatuna. Kwa maana hiyo changamoto ndio hizo, na nyingine bima tulikuwa tunaomba kama Watanzania tumeuguswa na jambo hili, kwamba mtusaidie kama
Tulivyoulizia hospitali walisema wanahitaji bima kiasi gani?
yaani huyu ulishauriwa apate bima kubwa kutokana na nini?
Ya shilingi ngapi?
Kwa kweli walianzia wakipata hata 500,000 au 250,000 ndio inakuwa bima ile kubwa, kusema hata mguu wake huu unaokufa ganzi anaweza akazibuliwa mirija.
Kwa hiyo walisema kabisa kwamba inabidi mirija izibuliwe.
Lakini sasa walivyotuambia sasa, sijui miaka hii ilivyo hii, walituambia ilikuwa mwaka jana.
Sawa, bado hiyo.
Sasa sijui mwaka huu kama bado bima hiyo hiyo au la.
Kwa hiyo kuna kesi ya kuzibua mirija.
Mirija inazibuliwa. Nani ya kuzibua mirija ipo, lakini ndio kwa gharama.
kupitia bima.
Gharama hizo simu kwa sasa hivi hatuziwezi, kwa pesa hatuna. Ndio maana tunakuwa maana hatakiwa akafanyie mazoezi ya viungo, lakini pesa hatuna kwenda mpaka sasa hivi namweka ndani tu, yaani anakaa ndani tu wastani. Hela kumpeleka hata kuchukua bajaji kumpeleka hospitali sina. Unaona, akafanywa ile chikapu ya mwili mzima. Na ndio maana mpaka sasa hivi anakaa ndani kutokana na hizo huduma hatuna.
Tangia 2017 baba ameniambia amekuwa akiugua, amekuwa akihangaika, yani tatizo lake ndo lilimpata. Na nadhani tangia 2017 mpaka leo wewe ndio mlezi mkuu wa hii familia. Changamoto gani unaipitia ama shughuli gani ambayo unaifanya kwa ajili ya kukuingizia kipato?
Mimi shughuli ninayoifanya ni mjasiriamali, nalima mboga mboga, nalima miogo, ndio hiyo nikivuna mboga mboga, mchicha, tembele, chainizi, tunauzauza, tunapata riziki ya kula, na miogo tukiuza tunapata dawa natusaidia. Lakini kwa biashara, nilifungua biashara, lakini kutokana na mauguzi ya mguu, mwenzio mguu unakauka na hawezi kutembea sehemu yote. Ile hata biashara sasa hivi hata kwenye kulima, umeona, nalima tu miogo, lakini kilimo cha kulima cha bustani kumwagia, sasa hivi kwanza nimesimama.
Nipatie kiti cha kuweza kujisaidia mimi, kwa sababu sitembei, miguu haina kazi. Naomba kiti, naomba na bima ya kuweza kunisaidia mimi kugharimia maisha yangu.
Kama tunavyomuona mzee wetu leo hapa, mengi tumesikia, lakini mengi tumeyaona. Ndugu zangu wa Tanzania, inapofika swala la mtu kuokoa maisha yake, hebu tujaribu kuungana mkono kwa pamoja, kwa sababu kama unavyoona hata huu mguu wenyewe huu uliobaki, lakini uko hatiani nao kuupoteza kulingana na matatizo ambayo yanaendelea.
Kwa sababu tayari umeshaanza kupoteza nguvu na hapo ulipo umekauka tu, kama ulivyo ndivyo uko hivyo hivyo. Kiukweli kabisa nadhani tutamuona hata atakavyojaribisha kujiongea, tutaomba ajiongee, mtaona, tutawekea clip kila kitu hapo. Lakini kubwa zaidi bima. Kinachomfanya sasa hivi mpaka mguu huu uendelee kubaki katika hali hii ni ukosefu wa bima, kwa sababu angekuwa na bima angekuwa ameshaenda hospitali, na tujitahidi sana aende hospitali kwa ajili ya kuutetea huu mguu, kwa sababu ndio mguu pekee uliobaki matumaini kwenye maisha yake, na uko hatarini. Ninapozungumza uko hatarini, namaanisha uko hatarini na ni hatari sana kwa sasa hivi, na afya yake sio nzuri kabisa. Lakini kubwa zaidi la kuzingatia ni baba, lakini pia ni mume, ukizingatia yeye ndiyo kichwa cha familia jamani. Sasa huu umwaji wake, ukaji wake wa kitandani si kitu, lakini kubwa zaidi kuna watoto ambao wanaenda kupoteza tumaini la chakula, tumaini la kukosa baba, tumaini la kukosa malezi bora ya mzazi wao ambaye ni baba. Jamani, tunaomba tumshike mkono, tumnyanyue kwenye upande wa financial, lakini tusimwache kwenye afya. Afya ndiyo kila kitu, afya ndiyo uhai, afya ndiyo uti wa mgongo wa binadamu yoyote katika ulimwengu. Lakini kubwa zaidi, tumsaidie apate wheelchair. Wheelchair ni muhimu sana kwenye upande wa kujongea, kwa sababu sasa hivi anapotaka kwenda chooni basi wanabidi wambebe ama ajikongoje mwenyewe, na ni kwa tabu sana. Anaweza akatumia hata nusu saa ama lisaa lizima akiwa anajikongoja kwenda msalani. Ni hatua ngumu sana na ni hali ngumu, na nasema ni vizuri kama ukiona tu hapo mbele ya kamera, lakini mazingira yake yenye kutisha, yenye kushangaza na yenye kuogopesha. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba tushikane mkono, tumguse huyu baba kwa namna ambayo yeye mwenyewe atashangaa na atasema kweli Watanzania ni wamoja, Watanzania tunapendana. Lakini kubwa zaidi, Wizara ya Afya, lakini pia na Wizara ya Maendeleo ya Jamii ya Ummy Mwalimu, lakini na Dorothy Gwajima, tunaomba jamani mtushike mkono. Tunaomba sana, nyinyi wazazi wetu, nyinyi ni walezi wetu, lakini pia ni wakuu wetu ambao tunawategemea katika nyanja hizo za afya. Lakini pia kwenye upande wa huyu mzee tunamuona kidogo umri umeenda, lakini changamoto hapa ni nyingi, siwezi kuziongelea hapa. Lakini kwa wewe ambaye unaitaka kufika hapa ni Kibaha, wala si mbali, unaruhusiwa kufika masaa 24. Una chochote, una 50,000, una laki, una milioni na milioni 2, chochote ulicho nacho unaweza ukakileta na ukamkabidhi mke wake directly. Unaweza ukamfikia hapa, tutaweka namba za simu za mkewe, lakini kubwa zaidi tunaomba msaada wenu. Asanteni sana na endeleeni kufuatilia vipindi vijavyo. Mimi mtangazaji wako ni yule yule Shakira Ntambarele. Endeleeni kufuatilia vipindi.